It's no secret that media is one of the most powerful and influential content marketing tools in the world. Today, it amplifies marketing campaigns and delivers truly dynamic results to companies of all sizes. But producing quality audios and videos can be complicated and time-consuming process. At CS Limited, we make the industrial process of audio and video production easy for you. We produce compelling cutting-edge videos custom-made to match your company's image. We handle every step of the production process from the concept to completion, and we provide you with a variety of online video publishing options as well as broadcasting materials and DVD distribution. We produce your videos in high definition and 4K using broadcast standard equipment, and we edit your videos in our state-of-the-art digital editing system and effects studio. At CS Limited, our videos can include interviews, keynote speeches, location shoots, and studio productions of virtually any kind, and can include all the hottest trends in computer-generated animations such as motion graphics and whiteboard animation, even 3D animation for in-depth product demonstrations. And our videos comes complete with royalty-free music and voice-over narration from professional talent in a variety of different languages. We can produce full corporate profile videos, bringing your company message and story to the masses. Promo videos highlighting each of your products and services, along with client testimonials, instruction and online troubleshooting videos, freeing up wait times on your technical support hotline, video blogs to keep your clients informed and up to date about all your latest news, as well as advertising for radio, TV, TV online, and mobile platforms. As part of CS Limited range of services, we provide premium web development and graphic design services. You can rest assured that with CS, your video and audio production presence will be the state-of-the-art experience like no other. Contact us today to set up a consultation with CS and get the power of audio and video working for you on budget, on time. CS Limited, your corporate media specialist company in Tanzania.
Mpenzi mtazamaji wa CS Online TV, karibu kwenye Habari Gani. Naitwa Rashid Ibrahim Kapande, pembeni yangu niko na Uncle K.
Nikupenda kitoto cheka naye hapa. Yaani wewe ukinuna naye ujue una hila.
Basi sisi ni jukumu letu kukuandalia habari ambazo wiki nzima zimetokea kila kona na kila pembe ya Tanzania. Ufurahi, uburudike na ujifunze kitu kutokana na habari hizo. Uncle K, leo tuna habari ya huzuni.
Tunaanza na huzuni leo.
Tunaanza na habari za huzuni sana kutoka kwa shemeji yetu kule nchini Rwanda. Basi amefariki dunia Hamadi Ndikumana Katauti. Huyu alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda. Na kwa maelezo inasemekana kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo. Maelezo haya yametolewa na afisa habari wa Rayon Sports, Gwakaya Oliver.
Ina lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ina lillahi wa inna ilaihi. Bwana alitoa naye ametoa.
Na Bwana ametoa.
Lakini sasa hili tatizo la moyo unajua nini? Bora mtu awe angekuwa anaumwa yani kutoka zamani ana tatizo la moyo, anaenda hospitali, anatumia dawa, lakini ukisikia amekufa ghafla ina maana hakufanya uchunguzi wake wa afya.
Hatuna utaratibu wa kwenda kupima.
Hatuna utaratibu. Jakaya Kikwete iko hapa.
Sasa hilo ni tatizo tena linakuwa.
Na juzi hapa tumeongezewa madaktari 50 kutoka China. Jamani, mkapime afya zenu huko, sio mpaka kila kitu uandikiwe ndio yale yale unasubiri mpaka matunda uandikiwe na daktari.
Mwende mkaangalie kabisa. Sasa anasema kwamba alisikia maumivu makali kifuani. Baada ya hapo aliomba soda. Alipopewa alitoa soda ya baridi akanywa. Baada ya hapo akaanza kutapika na pumzi zikamkatia, akakata kauli.
Sasa hapo nitakuisingizia soda, soda ya watu bure jamani, soda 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 soda.
Imempelekea maumivu ya moyo.
Mwisho sasa kama aina hiyo ya soda iangaliwe kweli, sije ikatokea bwana soda fulani ile bwana inaua ile, kumbe mtu alikuwa na tatizo lake.
Ehe, inakuwa mtihani sana.
Hilo tayari ni tatizo, lakini itakuja kutokea tatizo jingine. Alisema Oliver kwamba bado anaendelea kufuatilia uchunguzi kutoka kwa madaktari wajue kipi kilichosababisha kifo cha Ndikumana mpaka sasa hivi, kwa sababu hiyo ni habari tu ya mwanzoni kutokana na matatizo ya moyo.
Aha. Kwa hiyo lazima kufanyike uchunguzi ijulikane.
Madaktari lazima wafanye kazi yao. Sasa wakikaa tu hivi hivi itakuwa ni mtihani. Unaweza ukajua tatizo la moyo, kumbe ana matatizo mengine 10 zaidi yalivyowepo.
Ndio. Mengine mbali mbali.
Sasa mpenzi mtazamaji, Ndikumana kama unamfahamu alishakuja kucheza hapa Tanzania katika timu ambayo inacheza ligi kuu ya Tanzania bara, Stand United, na hadi sasa hivi ana mtoto mmoja na Irene Uwoya, na alishakuwa mke wake kabisa.
Asi alikuwa Stand United yule. Tulikuwa naye. Mimi nakwambia yule shemeji yetu.
Shemeji.
Kafika hapa kapiga pale Stand United, dada yetu naye kamuona, dada yetu kumuona na jamaa kufanya kosa akachukua jiko, ndio hivyo. Sasa kitu kingine ninachojiuliza. Unajua kuna hivi juzi juzi kuna habari zimetoka shemeji yetu yule jamaa naye kabeba. Sasa sasa isije kwa ile pressure ile ule ugonjwa wa moyo ile pressure ile jamaa kabeba.
Bwana mdogo yule. Ugonjwa wa moyo mpelekea mpaka matatizo.
Jamaa kafikiria kaona unajua kuna ile kuacha kumbe sitaki nataka. Kuacha sitaki nataka. Sasa inawezekana jamaa alivyobeba hapa na yule jamaa kule kile du mara.
Na matatizo yakaanza tayari. Kupenda ni ugonjwa, alafu kupenda ni kikohozi, waga wanasema.
Bana tukubali tu bwana alitoa na yeye ametoa, jina lake lihimidiwe.
Akifichiki. Bwana ameshatoa. Basi ndio hivyo mpenzi mtazamaji, sasa hivi wameshazika huko nchini Rwanda. Na wiki hii ambayo iliyopita kuna habari nyingine ya kusikitisha kwa wapenzi wa Bongo Movie.
Bongo Movie.
Lulu Elizabeth Michael tayari yuko jela kwa kutumikia kifungo chake cha miaka 2 ambapo alikutwa na hatia na Mahakama Kuu cha kumuua mwigizaji mwenzake Steven Kanumba.
Tayari bwana miaka miwili.
Miaka 2 ya kukaa jela.
Lakini miaka miwili jela, kuua miaka miwili.
Miaka 2, lakini hajakusudia, ameua bila kukusudia.
Aha.
Sasa afisa habari wa jeshi la magereza ambaye anaitwa Lucas Mboje, huyu ni msaidizi, alisema kwamba Lulu ni kama wafungwa wengine tu, na akishafika pale hawatojali umaarufu wake, hawatojali kile cheo alichokuwa nacho katika jamii.
Hiyo hawajali. Wewe unafikiria akiona kule akiona unafikiria labda akifika kule yule Lulu yule msanii yule.
Wataangalia sasa.
Njoo huku Lulu, sijui nini. Hiyo haina. Wewe ukifika pale kaa kule foleni panga hapo. Nywele nyoa kama pala wewe tu mwendo wa kipala kama wafungwa wengine, hiyo haijalishi. Wewe ukifika kule yani wewe sahau kabisa.
Na licha ya kusema hivyo sasa amesema atapokelewa kama wafungwa wengine, na kisha fikishwa pale gerezani atapewa mavazi yake kama mfungwa wengine, lakini baada ya hapo atasomewa sheria na utaratibu wa kuishi gerezani. Baada ya hapo ataanza kutumikia kifungo chake kama kawaida, lakini ana haki kama wafungwa wengine wa kutembelewa na ndugu jamaa na marafiki, na pia kwenda kukata rufaa kama wafungwa wengine.
Hiyo bwana haki lazima awe nazo, lakini bwana jela ni jela tu, usifanye masiala na jela bwana. Wewe mtu kishazoea ule uswahilini, kazoea mabaga nini nini, wewe mwisho wa siku kengele ikilia tu, kengele ikilia unafika kule.
Jela haitaki mchezo. Sasa hivi anaenda kupiga kipara kule. Msosi wa foleni inakuwa.
Hiyo wanaosema kukabidhiwa vitu unajua nini? Bonge la mistidi kama hivi unaimba mistidi ndio ukiliangalia unajua mistidi ndio inakuja vitu fulani, ukifika kule bado kwenda kule wewe Messi mmejipanga ndio unasikia uji pa.
Uji huo.
Sasa Lulu anakiangalia uji namna hii. Ninapomjua mimi yule kwa pizza yule. Sijui itakuwaje. Atazoea tu lakini.
Atazoea, ndo maisha ya gerezani na hayana mwenyeji kule.
Atazoea.
Jela bwana sio pazuri ujue.
Atazoea. Na unaweza ukashangaa kitoka huko akawa na kikundi chake kule, akaja na staili nyingine mpya ile movie ya kijela jela ile.
Atawafundisha watu kule kwa sababu jela pia ni sehemu ya mafunzo.
Unaona
Sasa akishafika kule ataenda kuwafundisha na wengine namna ya kuigiza hii. Si ajabu akatoka pale akatengenezea kundi ambalo utakuja kutengeneza movie kali sana ambayo utakuja utaiangalia.
Akaja ile na staili nyingine Lulu mpya.
Ikawa si balaa sana. Sasa mpenzi mtazamaji, hiyo ni habari ya Dar es Salaam, lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa amezifagilia NSSF na PPF, unajua hilo.
Bwana kwanza nikukatishe, unajua mashirika haya kwanza jamani zile hela inakuwaje? Zile hela watu wanazokatwa ndio, afu baadaye unaona majengo makubwa ukiuliza NSSF majengo.
We Uncle K.
Sasa ile katika zile hela yale majengo yanayojengwa, wale wanakuja kulipwa na faida walioweka hela zao kule, au ndio zile zile tu walizoweka wanalipwa zile zile.
We Uncle K, ngojea kwanza. Uwekezaji wa fedha ambao unakopa unawekezwa katika mashirika haya yanavyokopa na kusanywa, wanaenda kufanyia uwekezaji, na uwekezaji huu ndio kama huu ambao nakuzungumzia hapa sasa hivi. Nisikilize kwanza. Sasa Majaliwa ameyazungumza haya kule mkoani Morogoro na amezipongeza hizi taasisi NSSF na PPF, na ametoa mwito kwa vijana kuwekeza katika sekta ya viwanda, kuhakikisha kwamba wanaonyesha uzalendo na kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa unakuwa, kwa sababu hii inapunguza sakata la kukosa ajira, lakini pia uchumi wa taifa na wenyewe unapanda juu.
Unapanda Mheshimiwa Majaliwa bwana, mimi ni mchapakazi bwana. Juzi juzi hapa nimekutana naye Yuko katika harakati zake. Nikaona mzee wa kazi kaacha gari anatembea kwa mguu, nikaona kumbe mtembezi kumbe anatembea kwa mguu.
Mtembezi huyo.
Nikamwambia kama ndivyo bwana, siku nyingine bwana Morogoro na Dodoma hapa sio mbali. Siku nyingine tunajaribu tuna test tu tutembee.
Karibu sana.
Mbona Azimio la Arusha watu walitembea kuanzia mikoa chungu nzima huko.
Kilomita kadhaa.
Tutembee Mheshimiwa Majaliwa, mimi hapa, Mheshimiwa Majaliwa hapa, tunachapa mwendo pale nini nini. Tunaambia bwana tunataka tuanzishe sisi, tuanzishe mfuko tuchangie hela.
Waziri Mkuu basi unasisitizwa hapa na Kitola Sekanaye muanzishe matembezi ya hisani kwa ajili ya kufanya sio kitu gani yeye mwenyewe anakijua kichwani mwake hapa.
Tuchambue, tuchangie hela, tuchangie hela, tuchangie pato la taifa.
Pato la taifa liongezeke. Sasa alitoa pongezi kule wakati alipokuwepo akiongoza upandaji wa miwa ambapo ilikuwa inafanyika kule mkoani Morogoro katika kiwanda cha sukari kinachofahamika kama Mkulazi mbili. Na hiki kiwanda bwana kiko katika ubia na mifuko hii ya hifadhi ya jamii PPF na NSSF ambayo inaongozwa na kampuni hodhi ya Mkulazi Holding ambayo inafanyika kule katika gereza la Mbigili Dakawa wilayani Mvomero mkoani Morogoro.
Bwana, mradi huu ndio wa shamba la miwa unafanyika katika gereza.
Gereza watakula miwa kweli kweli.
Bwana, wafungwa hilo gereza watafaidi. Kwa sababu gani? Kuna gereza lingine unaambiwa mawe huko. Shughuli yake mawe huko. Hiyo sio mambo ya masiara, sio kubeba, bora kulibeba kwenda kuvunja lile, pasua mawe, vunja mawe.
Kazi yao ni kubeba mawe na kupasua. Wanapasua miamba kweli kweli.
Sasa hapa saizi ukienda kule kuta watu wameiva jasho, lakini gereza hiyo ukienda kule saizi kama kawaida tu watu unawakuta wako hapa.
Kukata miwa, sio kupasua mawe.
Bora ukafungiwa huko. Lulu nafikiri wangempeleka huko ingekuwa afadhali.
Sasa Lulu akipelekwa kule itakuwaje?
Na
Yule fani yake mwigizaji.
akifika kule anabadilika tu, anauza, anaweza anabadilika tu akafanya shughuli nyingine yoyote ile mbele ya miwa bwana. Nini juisi ya miwa?
Pamoja sasa ametoa pongezi kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kutokana na kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano ya kuwekeza katika viwanda kwa sababu pato la taifa linakuwa, lakini amewasisitiza pia vijana kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanatoa ujuzi na maarifa yao kwa sababu itawapunguzia uhaba wa ajira nchini, lakini kama nilivyosema pato la taifa lenyewe litakuwa kutokana na uwekezaji.
Sasa ujuzi huo vijana wao wameutoa wapi? Maana siku hizi ukiambiwa bwana kuna kazi hapo huku na huku bwana, lakini wewe una ujuzi na miaka 10. Sasa wewe umetoka shule ujuzi wa miaka 10 utautoa wapi?
Hapana, hapana, hapana Kitola. Unajua bwana, vijana na wenyewe pia wana maamuzi yao.
Au unaenda kuongea na mwalimu, mwalimu bwana nitie ujuzi bwana. Kuna mimi najua nitie ujuzi bwana.
Hapana. Ukishakaa mtaani utaziona fursa, utajua jinsi gani ya kuzifata. Sasa wale vijana wana ujuzi, unajua elimu ni kitu ambacho cha ziada sana.
Sasa ndio ujuzi wenyewe. Sasa njoo na ujuzi wa miaka 6, ujuzi mimi nimetoka shule bwana, ujuzi ninao kichwani humu humu.
Sasa vijana wote mnahimizwa kujitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba mnaunga mkono hizi jitihada za serikali ya awamu ya tano za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli za kuweka Tanzania iwe ya viwanda. Lakini sasa hivi tumehamia Tabora. Unapajua Tabora kule Uncle K?
Tabora. Mambo ya Tabora.
Kule kuna mtu bwana ameuawa kule kutokana na wivu wa mapenzi, mpenzi mtazamaji.
Tafadhali, tafadhali bwana.
Tayari.
Wivu wa mapenzi.
Oho, wasikiliza kwanza hii habari. Asa mtaa Komando kule kata ya Igunga mjini Igunga mkoani Tabora. Huyu jamaa anaitwa Masumbuko Stefano mwenye umri wa miaka 39. Amefariki papo hapo baada ya kuchomwa kisu na mkewe Christina Elias mwenye umri wa miaka 30.
Bwana, hii habari ya kusikitisha sana. Alafu unajua kuna vitu vingine bwana unajitia mkosi. Wewe toka lini mtu wivu wa mapenzi ndio kile wewe mtu ukajiita Masumbuko, wewe jina lenyewe unajiita Masumbuko.
Wivu wa mapenzi.
Masumbuko lazima yakupate wewe, mtu unajiita Masumbuko, wewe unajiita shida, shida lazima zikupate. Haya, jina lenyewe limeshajitabiri hapo. Masumbuko ndo hayo mambo mengine.
Sasa Julius Kitundu ni mwenyekiti wa mtaa wa Kamando. Alisema kwamba mauaji hayo yalifanyika siku hiyo ya Novemba 6 saa 1:15 usiku katika mtaa huo huo, na Kitundu alisema kwamba Stefano alichomwa kisu na mke wake akiwa na hawala yake Happiness William mwenye umri wa miaka 28, naye anakaa hapo hapo mtaani.
Sasa kwa hiyo yule alipata habari kuna watu walitonya ile bwana anaye kule.
Mtaa mmoja mmoja hapo hapo anakaa.
Naona bwana, kwa hiyo kama vipi bwana twende. Sasa inawezekana hata huyo aliyotonya mwenyewe anasikitika, labda alijua akifika kule, akienda kule atakuta watu wameshikana.
Kafate mambo.
Sio unajua mitindo ya siku hizi wanataka watu washikane, wachukue nani, waanze kurushiana.
Mtu chake.
Kufika kule mle kafanyia kweli.
Uncle K mtu chake. Unajua bana, swala kama hili ni tata sana. Ukija ukisikia swala kama hilo, wengine wana bunduki, wengine hawatoi visu, wanatoa zao bunduki, wanaenda kupiga, wanamaliza kabisa kazi.
Lakini yule alidhamiria kabisa huyu moja kwa moja kwenye moyo.
Sasa anadai kwamba huyu mwenyekiti anadai kwamba mke wa marehemu alienda eneo la tukio baada ya kupata tu taarifa, na alipofika pale aligonga. Baada ya kugonga aliingia ndani moja kwa moja, alimfuata mume wake na akaenda akamchoma kisu cha kwenye kifua kwa upande wa kushoto kwenye moyo.
Alipanga kabisa huyu, alipanga kwenda kummaliza. Yaani huyu nafikiri huyu hapo huyu kesi yake sio kama ile ya Lulu ile. Ile mara ile ameua bila kukusudia, huyu kakusudia huyu. Kwa nini asichome mkononi?
Amekusudiaje sasa? Zile hasira Uncle K.
Kajua mashine iko hapa, hapa ndo kwenye mashine hapa, najua nikitumbua pale kisusio yote nje.
Zile ni hasira bana.
Na najua kisusio ikitoka ndo mwisho wa habari yake. Alikusudia.
Sasa kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Igunga, wilaya ya Igunga, Habibo Mhagama alisema kwamba kwa taarifa za awali kwanza, jamaa amefariki kutokana na kwamba damu nyingi sasa zimepotea baada ya kuchomwa sehemu ya moyo. Unajua moyo ndio unapokea damu na unasukuma damu kwenye kila kona ya mwili.
Ndio maana nakwambia hivi, yule alipanga, ile maana alikuwa anajua kabisa, yule alikuwa anajua kabisa hapa ninakupeleka hii mashine hii haimwachi mtu salama, lazima nimng'oe.
Ehe. Ah, kabisa. Sasa anasema mwili wa marehemu mpaka sasa hivi umehifadhiwa pale hospitali ya wilaya ya Igunga na unasubiriwa ndugu tu aende kuchukua. Na kwa upande wa kamanda wa polisi na yeye alizungumza hayo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Na pia alisema kwamba amethibitisha kwamba tukio limetokea na huyu Masumbuko Stefano wa miaka 39 ameuawa. Sasa huyu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora anaitwa Wilbord Mtafungwa amesema kwamba walipopata taarifa tu askari walienda mpaka eneo la tukio, walimkuta yule mtuhumiwa akiwa na kisu chake mkononi.
Kaganda tu.
Kuuawa na duaa damu nzito sana.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, damu ya binadamu inatisha, damu ya binadamu inatisha. Yaani unaweza ukatoka huko ukasema umeshapanga mipango yako, mimi nikitoka hapa tu. Pap. Yaani nikishamchoma kisu tu pale, point A niko point B, point C sipo. Lakini matokeo yake ndo kama hivi, kuchoma kisu kadua hapa pale mwenyewe. Sasa unaweza ukajaribu ile nguvu nyingine, unataka kujichoma mwenyewe hola.
Sasa
Yaani hata kwa yaani
Uncle K, sasa hayo ndio mauaji ya bila kukusudia. Unajua huyu mtu alichokuwa amekilenga pale, si ajabu aende akamwadabishe tu. Unajua ukishafika na sehemu una silaha, sawa? Unataka uende ukamchome mtu, labda umtie tu alama kwamba wewe usije ukarudia tena swala kama hili. Sasa si unaona umemkuta pale pale ameduana na kisu chake.
Sasa ukifika pale uwezi, yani silaha ukishaikamata, irudi mwanangu, usifanye masiara. Yaani umetoka nacho kisu wewe, nikuja nikamkuuliza nikamtia alama. Usifanye masiara. Sababu unafikiria na wewe umeshaona nginga huyu hapo huyu bwana, na mwenyewe unajua unakumbuka raha zote, raha zangu mimi ndo zile pale.
Unamaliza mchezo kabisa.
Kumbe huyu ndo ananitafuna kichogo, usinitanie bwana.
Anashare naye.
Sasa mimi nimejiuliza sijui kwa nini aliamua. Mimi nilikuwa nafikiria labda moja kwa moja atamuwahi yule mbaya wake, sasa ikamuwahi huyu mwenzake. Sijui kuna nini hapa ndani yake.
Ngoja kwanza, kinachomuuma si ajabu, labda unajua muda mwingine mpenzi wako wewe ukuta labda yule mpenzi wako alipoenda kuchiti kule kwa pembeni, alipoenda kwa mchepuko wake, alimwambia labda ana mtu, utajuaje sasa? Wa kumwadhibu ni huyu mwenzio.
Kwa hiyo huyu ndio anakosa. Sasa kampa mama.
Sasa huyu ndo anakosa kwa sababu ana mke wake.
Sasa hii sikakosa bwana, watu yeye mume wake nini kishamng'oa na kama ana watoto na familia au anajijua naye tayari kuna sehemu kajiandaa huko, yule akiondoka naye atulie huko.
Sasa kamanda Mutafungwa anasema kwamba chanzo cha mauaji hayo ni hivyo mapenzi, na kuongeza kuwa upelelezi utakapokamilika huyo anayetuhumiwa kuua atachukuliwa na kufikishwa mahakamani kwa ajili ya shughuli nyingine kuendelea.
Huyo bwana haruki. Huyo haruki. Yaani huyo na kwa staili hiyo hapo hiyo. Huyo haruki huyo.
Uncle K, huwezi ukaamini.
Haina cha kubahatisha hiyo.
Inawezekana ikawa mauaji ambayo bila hata kukusudia hayo.
Wapi wewe bwana. Hata kama ile kuna zile zile sijui nini nini uf au mwaibu na kitu chako kabisa mkononi hivi.
Kwenye moyo. Kisu.
Usifanye masiara wewe.
Kidhibiti unacho.
Hata ile uf ile hapo mimi naona hapo hamna kitu hapo. Hiyo lazima unyee, wenyewe wanaitaga unyee.
Mpenzi mtazamaji wa CS Online TV, tunashukuru sana kutuchagua na kutusikiliza, kuwa na sisi kwa dakika hizo kadhaa ambazo tumekuandalia habari ambazo wiki nzima zimekuwa zikitokea kila kona na kila sehemu ya Tanzania. Mimi naitwa Rashidi Ibrahim Kapande. Tunashukuru kuwa na sisi, pembeni yangu ni Uncle K.
Kitola cheka naye kama ilivyo ada. Chao.
Tunashukuru sana.